Shukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha, kwa kutusimamia na kutupa fedha mpaka leo jengo hili la abiria limekamilika kwa takriban asilimia 98.8. Kwa ufupi, jengo sasa limekamilika. Bado mambo madogo madogo tu ya furniture ambayo tumekubaliana na wenzetu, kuanzia leo mkandarasi ataanza kufanya kazi kuweka furniture katika maeneo mbalimbali. Tutaendelea na next week, tunaamini itapofika tarehe 25 Disemba, siku ya Christmas, tunaweza tukalitumia jengo hili. Hilo la kwanza. La pili, jengo hili sasa limekamilika, lakini watu wanasema kitunze kidumu. Kwa vile lazima jengo hili tulitunze, tulisimamie liweze kudumu muda mrefu. Kama alivyosema mtaalamu, jengo hili kwa wakati mmoja lina uwezo wa kuchukua abiria 800 ukilinganisha na kale kajengo kidogo pale. Sasa tuendelee kulitunza ili liweze kudumu muda mrefu na wananchi waweze kupata huduma ambayo imepangwa kwa kutumia jengo hili. Sitaki nirejee maneno ambayo amesema mtendaji wa TANROADS, lakini nawapongeza sana TANROADS kwa kusimamia ujenzi wa jengo hili, sababu ujenzi wa majengo haya pamoja na ukarabati wa viwanja vya ndege hii zamani ulihamishiwa TANROADS, sasa hivi umerudi tena TAA. Kwa vile hatuna budi kuwashukuru sana TANROADS kwa kusimamia jengo hili. Pia tunamshukuru sana mtendaji wetu wa TAA kwa kazi kubwa anayofanya katika kusimamia akishirikiana pamoja na TANROADS. Kazi imekamilika sasa.
Kwa kweli hili jengo kweli linahitaji training, kwa sababu vinginevyo tutaanguka sana. Mimi leo nitaka kuanguka, lakini bahati nzuri Mheshimiwa Mwenyekiti ameniokoa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba training, tunahitaji training kwenye jengo hili ili wateja wanapofika tu pale, bana sikiliza, unataka kutumia hapa cha kuteleza au hiki kingine, sawa, basi utaamua. Kwa hiyo wakati tunaanza kulitumia, kwa kweli tuweke watu hapa, vinginevyo tutaadhirisha watu kwa sababu kazi ipo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea miundombinu hii. Maana yake ni kwamba anatuleta kutoka kwenye tuseme kwenye local tunakwenda kwenye modern. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni mabadiliko makubwa. Kwa hiyo na sisi tutaendelea kumwombea kura za kutosha kwenye mkoa huu wa Mbeya, kushirikiana na waheshimiwa wabunge, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, ili ashinde kwa kishindo mwaka 2025.
Kwa hiyo tulipo hapo sasa hivi ni kwenye jengo ambalo tumemalizia sasa hivi. Kimsingi jengo lote limekamilika, liko asilimia 98.85. Imebaki vitu vichache tu, imebaki fire system. Tumeshafunga system lakini bado vile vya kulia kwamba moto ukitokea vinalia vyenyewe. Ndio tunataka kuleta, tumeshafika. Lakini kwenye PA system tumeshafunga system yote, ile system ya kuongelea kwamba vya kutangazia ile ndio haijafika. System yote tumeshafunga. Kwa kimsingi jengo hili ilikuwa ni kuweka system ya maji, system ya umeme, system ya security na system ya PA system, lakini pia system ya moto. Ndio tulikuwa tunafanya katika hili jengo hili. Kama mlivyoliona, kwa kweli asilimia kubwa limekamilika. Asilimia kubwa limekamilika. Jengo hili limegharimu kama tulivyosema bilioni 14.1 na limesimamiwa na mkandarasi Unitec.
Mheshimiwa Waziri, nataka niseme tu kiu yetu ambayo tulikuwa tunategemea uwanja huu sasa naona unaelekea kuisha sasa. Niweze kuwapongeza watu wetu wa TANROADS kwa usimamizi mkubwa na mzuri. Baada ya kuona majengo sasa yalivyo haya, tunaona sasa kweli yale ambayo tulikuwa nayasubiri kweli sasa tunaona hali inayojionyesha hapa iko vizuri. Natamani na mimi pia niite hata kamati yangu ya siasa kwa mara ya mwisho waje wakague na kuona yale tulikuwa naona mwanzo na sasa mabadiliko yalivyo makubwa. Tumeona lift hapa na mkuu wa mkoa anataka kuangua kidogo pale, lakini na ni vizuri kwamba hata tuwafundishe na tutoe elimu kwa watu wengine baada ya kuona haya matokeo ambayo yapo.
Ndio mambo haya, tunahitaji training.
Tuna watu wengine wanatoka kweli katika kata zetu mbali na pembezoni.